Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenda kheri, ningependa kila kitu kuwashirikisha. Kama mnavyokumbuka, maeneo haya kiasi kama cha wiki mbili za nyuma tuliwahi kuja kwa mama yetu huyu, tuliwahi kuja kwa mama huyu ambaye alikuwa na tatizo hapa kwenye koo, alipata transfer kutoka Bombo kupelekwa KCMC Moshi, ambaye wafadhili wetu kutoka Omani walitusaidia kiasi cha milioni 1. Pia leo tumekuja kumtembelea mama yetu huyu kujua maendeleo yake, na pia katika matembezi yetu tumeongozana na shekhe wetu wa wilaya. Pia shekhe wetu wa wilaya ameongozana na mwenyekiti wake wa baraza. Katika matembezi yetu, kama mnavyojua, sura hii sio ngeni kwenu, ambayo sura hii ni katibu wetu wa mheshimiwa wa mbunge wetu wa Pangani, ambayo taasisi yetu ya Wapenda Kheri Foundation kila kitu tunapenda kushirikiana nao.
Tulikuja hapa na Wapenda Kheri Foundation taasisi. Baada ya kuja hapa tulimkuta huyu mama amelala hapa chini. Lakini baada ya kulala hapa chini tukaona namna gani ya kuweza kumsaidia huyu mama moja kwa moja. Mheshimiwa mbunge Jumaa Hamidu Aweso kwa kushirikiana na taasisi ya Wapenda Kheri Foundation moja kwa moja walihakikisha kwamba mama huyu anafika sehemu ya matibabu, na sehemu sio nyingine ni KCMC. Baada ya kupewa rufaa pale Bombo, basi walihitajika kiasi cha milioni 1. Milioni 1 ile ilipatikana, na mwisho wa siku mama huyu alifikishwa hospitali ya KCMC.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa alipofikia, ni jambo la kushukuru, na tunashukuru Wapenda Kheri Foundation pamoja na ofisi ya mbunge wa jimbo la Pangani Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso kuweza kutoa msaada wa hali na mali kumsaidia mama yetu huyu.
Nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hizi kazi zinazofanywa na taasisi ya Wapenda Kheri chini ya mkurugenzi wake Al Saleh Samjo ni kazi kubwa sana, ni kazi za kiroho. Tukiwa sisi kama viongozi wa dini tunazitambua hizi ni kazi za kiroho. Sasa leo nilikuja nione ni kwa macho yangu na nishuhudie mama yetu huyu. Mara kwanza nilipotumiwa picha nilimkuta amelala chini kabisa. Sasa leo nikaona nije mtizame afya yake na nimeone maendeleo yake. Mama, unaendeleaje tokea umepata?
Mimi nashukuru alhamdulillahi rabbil alamin, naendelea vizuri.
Ndio. Sasa hivi unaweza kutembea?
Mimi natembea, pumzi zinanisumbua lakini sio sana kama vile ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mwanzo ilikuwa hali ni ngumu sana,
Kama vile ilivyokuwa mwanzo. Ndio.
Nini hospitali tu.
ninachokula natapika, lakini sasa hivi nashukuru ninachopata riziki kidogo inakaa.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anisaidia, naendelea vizuri.
Hospitali wamekwambia utarudi lini kule KCMC?
Nirudi tarehe 11 mwezi wa 10.
Tarehe 11 mwezi wa 10. Basi Waislamu ambao kwamba wanatutizama hapa wote duniani, tunamsikia mama huyu na hali yake anavyoendelea. Kwa hiyo bado nguvu zinahitajika, na mnavyotoa mnafanya biashara. Mungu kaitaja biashara hii lan tabura, haina kudoda, maana yake faida yake ni papo kwa papo.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo nawasisitiza sana biashara hii tuifanye. Kila anayesikia ujumbe huu, anayeguswa, wakiwepo wafadhili walikuwepo hapa Tanzania, nje za nchi, msiwaachie watu wa Omani na Qatar kufanya kazi hizi. Hata nyinyi mliokuwepo Tanzania mlisimamie jambo hili. Kuna watu wengi wanyonge ambao kwamba wana hali ngumu. Kijana huyu mkurugenzi wetu wa Wapenda Kheri amejitolea kazi hii pamoja na wenzie, wanahangaika kuwatafuta na kuwaona wenye mahitaji kwa ajili ya kusaidiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Ya Rabbi, Mikono tumeinua.
Amin.
Wazijua zetu nia.
Amin.
Takabali yetu dua.
Amin.
Mjalie mama huyu, mpe afya yake njema.
Amin.
Na siha yake njema.
Amin.
Arudi kama alivyokuwa zamani.
Amin.
Yeye na familia yake.
Amin.
Ya Rabbi, pia kwa kupitia mama huyu.
Amin.
Na sadaka hii zilizotolewa.
Amin.
Mjalie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Mpe afya njema.
Amin.
Mvushe katika mipango yake.
Amin.
Mjalie kila la kheri.
Amin.
Mjalie nchi hii na amani.
Amin.
Mjalie nchi hii ipate mvua zilizokuwa nzuri.
Amin.
Ya Rabbi, kupitia mgonjwa huyu.
Amin.
Na sadaka aliyotoa Mheshimiwa mbunge.
Amin.
Mjalie kijana huyu Jumaa Hamidu Aweso.
Amin.
Waziri wa maji, mjalie afya njema.
Amin.
Mpe siha njema.
Amin.
Muondoshee kila aina ya hasad.
Amin.
Muondoshee kila aina ya hasad.
Amin.
Muondoshee kila aina ya hasad.
Amin.
Mwelekeze katika mambo ya kheri.
Amin.
Mwelekeze katika mambo ya kheri.
Amin.
Vitu vyake vyote vizuri.
Amin.
Kwa baraka ya saa hii na wakati huu.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillah. Basi nashukuru sana.
Tunashukuru Tunashukuru sana baba. Tunashukuru sana baba.
Tunashukuru sana.
Halo.
Tunashukuru sana.
Shehe. Bwana mzee wetu pia bana, sisi pia tunapenda sana kutoa shukrani.
Basi msilema Ni baraka.
Kama upate kujua kitu kimoja. Mama amepata mwenzake mzuri anaojua anaojua nini utu.
kabisa, Utu.
Kwa sababu wengine waweza wakazipata zile pesa akaja akamgeuka
Akageuka akafanya.
Kenda naye huko mjini, si amwacha huko huko. Mtu apata tamaa. Lakini bana mama, baba yetu sitakushukuru sana.